Huyu mdada hapa anaitwa Gloria na huyu mwamba hapa anaitwa Chris. Gloria, unafanya nini hapa? Nimekuja kumwangalia kama yuko poa, maana amelala kwa muda mrefu. Una uhakika na unachokifanya hapa? Hivi upo sawa Chris kuniuliza swali kama hilo? Ina maana hauna kazi za kufanya? Kazi zote nimekuwa nikizifanya peke yangu. Hii siyo haki Gloria. Kwani sikulipi? Naomba usinieleze huo upuuzi. Message ikaingia kwenye simu ya Gloria. Ni Evans ndo ametuma ujumbe huo. Hi Gloria, nipo njiani na kuja nyumbani. Hapa ikabidi kila mmoja atawanyike. Huku chumbani mwamba kamaliza starehe zote, yaani hadi ya kulala miguu juu. Emu amka, nasema amka. Hivi hii nyumba wanafukuzwa? Mshikaji akavunga kama haelewi, akakurupuliwa na akaondoka nguo akiwa amezishikilia mkononi. Kwani hii nyumba ni ya nani hadi wamkurupue mwamba kiasi hiki? Gloria na Chris wao ni akina nani? Huu mzigo ni wa moto kweli kweli. Hakikisha una subscribe kisha una turn on notification bell hapo mjini Wispoti Recaps. Mr. Evans wakati wa kujiandaa akadondosha kitu. Kuinama kukiokota akaona kitu chini ya uvungu wa kitanda chake. Gloria? Yes boss. Gloria akaishabadilika na yupo kwenye mavazi yake ya kazi. Namaanisha ubeki tatu hapa. Inameni chini mwangalie nini hicho kilichopo chini ya uvungu wa kitanda changu. Gloria na Chris wakatazamana kama popo mbili zinataka kuvuka mto. Chris akamwambia Gloria, ladies first. Inama uangalie bwana. Hapana, ladies first. Chris akasalimu amri kwa kuchutama, alichokiona kilimtetemesha. Hakutaka kuzungumza lolote zaidi ya kumshika Gloria na kumuinamisha watizame wote kwa pamoja. Macho na midomo vyote vikaduwazwa kwa pamoja. Mr. Evans akaitoa chupi chini ya kitanda chake. Emsemeni kitu, mbona mnanitazama? Gloria, hii ni chupi yako? Saa hii sio saizi yangu, hainitoshi. Nyashi yangu ni kubwa kuliko saizi ya hiyo chupi. Hii nyumba ninaishi na ninyi, hii chupi itakuwa imetokea wapi? Chris, mbona usemi kitu? Hawa washenzi wana maigizo ya kupitiliza, wakapaliwa na vikohozi. Mbona mnakoa? Mnataka maji? Hapana sa, hapana sa. Kwa huyu Chris unaweza ukavunja mbavu. Akaiomba chupi kisha kuinusa. Rangi yake, harufu yake vinaonekana ni vya gharama sana. Alafu tumeikuta ndani ya begi lako. Yawezekana itakuwa amekuwekea kimakosa au huko ulipokuwa bosi ulichepuka. Chris, nyamaza. Gloria, huwezi jua. Kwa hiyo mnataka kusema mimi ni malaya? Hatujamaanisha hivyo, hatujamaanisha hivyo. Ili so wakalimaliza kimjini mjini. Varangati likamia nje. Nilikwambia ukague kila sehemu. Unaona kilichotokea sasa? Usinipayukie. Mbona wewe kutimiza majukumu yako? Nilikushauri usilete wapenzi ndani ya hii nyumba. Nilikwambia ulete watu ambao ni single. Sasa haya yote yametokea kwa sababu yako. Gloria alivyoona amezidiwa kwa maneno, akamtuliza kwa pesa. Chris naye kuona kibunda, mdomo fyatu fyata, akusema chochote. Mr. Evans chumbani anateta na simu. Usiwe na shaka, ni vitu vichache sana ambavyo havipo. Hutakiwi kuwa na wasiwasi. Nimekwambia uweke kamera ndani ya hiyo nyumba, ila unalipinga hili swala. Nadhani itakuwa gharama sana. Unajua Chris na Gloria wanafanya kazi nzuri sana ya kuitunza hii nyumba. Baada ya siku kupita, Mr. Evans akapata safari. Chris anamuuliza Gloria, amekueleza atakaa kwa muda gani? Sijajua atakaa kwa muda gani. Nje Mr. Evans yupo na mazungumzo ya simu. Una uhakika hilo litafanya kazi? Sio wazo zuri, ila nitalifanyia kazi. Ninakuamini na hivi sasa ninajiandaa kuelekea airport. John, sitokuwepo kwa miezi 6. Utakaponifikisha airport, rudisha gari na ufunguo mkabidhi Gloria. Nitakutumia pesa miezi yote 6 ikusaidie kukidhi mahitaji yako. Huku kwa Gloria na Chris wao ni shangwe baada ya kuisikia miezi 6 kuwa bosi wao hatakuwepo nyumbani. Maigizo yakafuata huko ITV. Saa unaondoka unatuacha tena kwa miezi 6? No, ni muhimu mimi kuondoka. Kwa hiyo hatutakula vyakula tofauti tofauti tena. Jamani, siendi kufa. Msilie, nitarudi. Utawala wa panya hujawahi kubadilika pindi paka anapotoka nyumbani. Humu ndani vichwa viwili vinatawala huu mjengo. Mbona unakunja hivyo sura? Mwambie rafiki yako, muda ni pesa na unatuacha. Tunahitaji wateja ili tuanze kutengeneza pesa. Chris, tuliza wenge. Bosi ndo kwanza ameondoka muda sio mrefu. Wateja watamiminika tu. Wanachokifanya Gloria na Chris ni kugeuza nyumba ya bosi wao apartment. Ila Mungu anawaona, wanajikusanyia maokoto pindi bosi wao anapokuwa safari. Alafu Gloria, mimi sipendi tabia yako ya kujifanya bosi wakati wateja wanapokuwa ndani ya hii nyumba. Ehe, kwa hiyo Chris unataka mimi nifanyeje? Yaani nivae madela ya kazi alafu nisimame mbele ya wateja? Basi kama hutaki fanya mwenyewe. Chris, usifanye hivyo. Aya, niambie wewe unataka tufanyeje? Unajua mimi kazi zangu ni za jikoni. Unapaswa kuleta mtu atakayetusaidia kazi za humu ndani. Chris, hilo haliwezekani. Hii pesa ni yetu wawili. Huyo watatu akiongezeka bajeti yake itatoka wapi? Gloria, bosi ametupa fedha miezi 6. Kwangu mimi hilo sio tabu. Ninachotaka msaidizi wa kazi za ndani apatikane. Gloria naye akaona isiwe tabu, akachapa bango la kutafuta mfanyakazi nje ya geti. Siku sio nyingi mama wa kazi akapatikana ndani ya hii nyumba. Chris ikabidi aoji.
Gloria, umempataje huyu mama? Nimebandika bango pale getini na amelisoma. Kwa hiyo amekuja kuomba kazi na amesema anaweza kufanya. Gloria, hivi unajua wezi wanatumia njia kama hii? Sasa utajuaje kuwa huyu ni mwizi au sio mwizi? Huyu maza baada ya kumsikiliza Chris, frequency zake zikashika. Mimi kuna vitu sipendi kuzungumziwa na sipendi kushutumiwa. Madam, kijijini kwetu hatuendi benki. Kila mtu ni mwaminifu. Familia yetu hakuna mtu anasema uongo hata mmoja. Na siku sio nyingi utaniamini na fedha zako pamoja na iko kikuku chako utanipa mimi niwe na kutunzia. Baada ya kucharuana kwa muda mrefu ndo wanakumbuka hata jina hawajamuuliza. Unaitwa nani? Madam, nashukuru kwa kuniuliza swali hilo. Jina langu naitwa Agata, lakini wengi wanapenda kuniita jina la kirembo Agi, na wote wanaonikubali na wanaokubali uzuri wangu wananiita Agi mtoto mrembo. Aisee, humu ndani kumechangamka, yaani mwajiliwa ameajiri. Huduma ya kukodisha chumba kwenye jengo hili la kifahari ikaanza. Mteja wa kwanza kuingia ni Slay Queen kinoma, yani mbwembwe ni nyingi kwelikweli. Wewe ndio Gloria, unaweza ukafyata huo mdomo? Mimi sio mfanyakazi wako hadi uniite hivyo. Samahani, unapenda nikuite nani? Unaweza kuniita Madam Gloria au kwa kifupi unaweza ukaniita Madam G. Na wewe ndio Pink? Yes, picking that's rinking, pink no thinking, rinking like P to the I to the N to the K. Hapa chuma cha Mjerumani kimekutana na chuma cha Mchina. Sasa utachumba chumba, utachumba chimba. Huyu mteja aliyompata ni kichwa kibovu kweli kweli. Pinki ameshajimilikisha huu mjengo, ila wadada wa Insta Live, huu ndio mjengo wangu. Zimemwagika hapa zaidi ya naira milioni 100. Mnaona jinsi palivyopakishwa? Ngojeni nigeuze huko kamera ili muone gari ya boyfriend wangu. Kama boyfriend wako hajakununulia gari, huyo boyfriend bado hana hadhi ya kuitwa boyfriend. Mmeiona hiyo Mercedes Benz ya 2020? Gloria akashindwa kuvumilia, akashuka chini na kumkwapua simu. Hivi unafanya nini wewe? Unavunja sheria za hii nyumba. Unajua nimehangaika vipi usiku na mchana kujenga hii nyumba, alafu eti unasema naira milioni 100. Unaweza ukajenga nyumba kama hii kwa naira milioni 100? Hapa paliwaka mzee Gloria naye kichwa kibovu, kisha kumkurupua Pinki ndani ya mjengo. Hapa haikuwepo tena P to the I to the N to the K to the nini, hakuna cha madoido mengi hapa, ni beba kilicho chako na upepe. Ndani ya huu mjengo hapa poi, anatoka mtu anaingia mtu, yani kama mlango wa maliwatoni. Safari hii ni kapo, wanaifurahia kinoma hii nyumba. Agata anaokoteshwa kibunda, ila hii mashine ya Sinza kumekucha inanyakua kibunda na kummegea kidogo. Hii kapo inaendelea kufurahi tu ndani ya hii nyumba. Muda wa kupakuana ukafika. Mshikaji kawekwa katikati ya kitanda. Shangingi anavyojua kuzichezea kona zote za kitanda. Ah, we mbona utaenjoy? Ombo usifanyie wewe. Nje Gloria anasikia milio isiyoeleweka, ikabidi azame chumbani kuhoji nini ambacho kinaendelea. Unamfanya nini huyu jamaa? Mbona umemfunga hivi? Gloria kusoma ajui hata picha pia aoni. Unatuharibia starehe, tunaomba utupishe. Anashangaa, starehe gani umemfunga hivi mwenzako? Kama utaendelea kuvumilia kusimama hapo, basi vumilia ushuhudie. Gloria akaona hata isiwe tabu ya nini, akajiondokea zake. Jikoni Chris anamuuliza Gloria, silioni gari la bosi hapo nje, umelipeleka service? Hapana, nimekodisha kwa mteja. Chris kuna muda dishi linakaa sawa, akamwangalia chini mpaka juu. Hivi Gloria, unajiamini nini? Unawezaje kukodisha gari kwa mtu usiyemfahamu? Chris, una matatizo gani? Wameacha hapa nguo zao na kila kitu chao, watarudi. Ah, Gloria, nguo kwa gari. Sasa hivi ni saa ngapi na wametoka saa ngapi? Ulifikiri hilo? Channel zikaanza kurudi kwa Gloria. Ngoja niende chumbani nikachukue simu kisha niwapigie. Kipengele kikahamia sebleni, simu zinapigwa ila haziokotwi. Kila mmoja bomba limeshika moto kinoma. Agata akaona sio tabu, ni muda wa kumkaribisha Mwenyezi Mungu ili awape msaada wa kurejesha gari. Muda si mrefu mwamba akarudi, ila mikono mitupu. Agata ikabidi aende nje kutazama kama gari lipo. Anarudi na kuwapa taarifa, madam, hakuna gari. Ah, Gloria wazimu kampanda, naomba uniambie gari langu liko wapi? Nataka unieleze gari langu liko wapi. Yaani Gloria ameshasahau kuwa gari sio la kwake, ni la bosi, ila amejimilikisha yeye. Ah, tumekamatwa na mapolisi kwa sababu ya leseni. Wewe si ulinieleza kuwa una leseni? Au ni nani alisema hapa anamiliki leseni? Polisi wanataka kadi ya gari. Isije ikawa wanataka kumuingiza mkenge. Gloria akaona msintanie, twende huko huko tukalifate hilo gari. Asadena ule pata huo na unge na unge mpata huyo nangele nangele wa aye nangele nangele wa wo nangele nangele wa. E bana, huu mzigo ni wa moto kwelikweli. Hivi umesubscribe hapo? Chris naye si haba kwa kupamba, akaanza kumpa maua yake Agata. Kumbe unaweza kuyarudi. Agata naye kwa kujipakulia minyama. Sisi kijijini kwetu tunakodishwa kufanya hizi kazi. Hapa nimeonjesha tu, basi nipe kidogo, nipe kidogo. Asadena ule pata uo yee, na pata huyo Gloria akawafuma wakati wakiendelea kuburudika na sebene. Agata akaona ya nini, akajitenga zake ndani. Gloria akabaki kumcheka Chris, naona unarovyeka tu kwa Agata. Chris akanuna kuharibiwa starehe yake. Ndani Agata anahangaika na simu, ila hatujui ni nani anaongea naye. Mlango ukagongwa, ingia. Oh, Chef Chris. E bana, huyu Chris kanishinda tabia kwa mitego anayoiweka kumkamata Agata. Hata ungekuwa wewe kuruka ingekuwa ngumu. Una boyfriend Agata? Agata akajimaliza yeye ni bikra. Chris alivyo mtaalamu wa kodi na yeye akaunga umo umo, mimi pia ni bikra. Unajua sisi wateule wa Mungu tunaendana mambo fulani hivi. Anajitahidi kumsogeza Agata karibu ili afanikishe jambo lake. Gloria ameshasahau kuwa yeye ni big tatu ndani ya nyumba, anafurahia pesa anazozipiga. Simu nayo ikaita, ni Mr. Evans na amepiga video call. Kwa namna alivyokuwa ametupia ikabidi aiskip video call na kupokea kwa njia ya voice call. Gloria, mbona umeikata video call yangu na kupokea kwa voice call? Saa ni mtandao. Chapo akajiongeza na kuruka sebleni kuchukua kofia ya Agata kisha kuswitch mode ya video call ili azungumze na Mr. Evans. Gloria, umepaka makeup? Hapana saa, nimeweka filter mpya. Akalituliza soki aina kwa Mr. Evans. Hilo nalo likapita. Gloria yuko vizuri kwenye swala la masoko. Mteja mwingine akaingia ndani ya mjengo, ila huyu yupo kitofauti. Akamwagia sifa kede kede Gloria bila kujali ndiye aliyemkodishia chumba ndani ya nyumba hiyo ya kifahari. Gloria naye ni muda mrefu masikio yake hajasikia maneno mazuri kutoka kwa mwanaume, hususan ya kusifiwa. Akadata kiaina. Siku zikapita, mambo yakakolea. Mwamba anajihudumia kila anachokitaka ndani ya nyumba. Agata akamkuta na kumwashia moto. Unawezaje kubeba waini bila ya ridhaa? Penzi tunavyojua ni kikohozi. Gloria akafika na kuwatuliza. Leo ndani ya huu mjengo kuna pati, toto za kutosha, vinywaji vya kumimina na keki za kumwaga. Baada ya shughuli kuisha chumbani kwa Mr. Evans, Gloria pamoja na mshikaji wake wamepageuza kuwa chumbani kwao. Kumekucha, mwamba kashika zake viatu na kusepa. Gloria anashtuka baada ya kupapasa kitanda na kumkosa mshikaji. Njaa nayo haikuwa mbali naye, ikabidi aifakamie keki iliyokuwa pembeni ya kitanda. Jikoni Chris anazuiwa na Agata asile mabaki ya keki yaliyobaki kwenye pati, ila Chef Chris tena kwa kuonjaonja akabugia mdomoni. Haikuchukua muda Gloria na Chris nyimbo wanazoziimba hazieleweki, wanayoyaongea wanayafahamu wenyewe. Baadaye ndo kumbukumbu zinawajia, itakuwa keki tuliyokula ndo imetufanya hivi. Za mwizi ni 40. Nani alikwambia pombe hazikati? Sauti ya Mr. Evans ikawakurupua. Ni nini hiki mmefanya? Samahani saa. Kwa hiyo hiki ndo mnachokifanya mimi nisipokuwepo. Niliwaamini ila mnanilipa usaliti. Agata akaingia chumbani na kuuliza nini kinaendelea hapa? Wanamziba mdomo ila wapi? Wewe ni nani na kwa nini unamsumbua madamu wangu? Mr. Evans ikabidi amuulize Agata, labda nikuulize wewe ni nani? Mimi naitwa Agata Evans, ni binamu wa Philip Evans. Gloria na Chris hawaamini kusikia Agata ni binamu wa bosi wao. Asante sana Agata, kazi yako nzuri. Sikuliamini sana wazo lako, ila umeweza kulifanyia vyema kazi. Hapa ndo tunafahamu kumbe zile simu za Agata alikuwa akizungumza na Mr. Evans. Hata ungekuwa wewe lazima lingekushuka. Vilio vya Chris pamoja na Gloria vikatawala. Ila na mtu mmoja sijamtambulisha kwenu. Huyu anaitwa Mr. Dennis, ni mdogo wangu. Gloria na Chris wanaishia pabaya, kwani wameingia kwenye mtego wa Mr. Evans. Movie inaitwa Madam Gloria, moja kati ya kazi nzuri zaidi ambayo imesogezwa na wa Nigeria kwa sauti ya mamlaka wa mipango. Whisper Recap, usisahau kusubscribe kisha kutani on notification bell. I'm out.